Ahlan wasahlan, mpenzi mtazamaji, karibu ndani ya kipindi cha Deka Deka Viwanjani, kipindi ambacho kujia kila siku ya Ijumaa kuanzia saa 11 hadi saa 12 kwa runinga yako ya Riverside. Ikiwa siku ya leo tuko katika hoteli inaitwa Sagas, hapo ndipo tunakuletea hiki kipindi kutoka huko moja kwa moja, na pia ni kipindi hiki mtazamaji, tunaendelea kuzunguka kila mahali ili kukutana na mashabiki, kwa sababu tunataka kutengeneza kukuja na ile mtindo mpya wa kukutana na mashabiki watueleze maoni yao ni yapi, mtazamaji. Lakini kabla sijakufahamisha yale ambayo tutazungumzia siku ya leo, kwanza nakufahamisha ile mtandao ya kijamii ili uweze kuwasiliana nami. Tukianza na ile Facebook, tafuta Nahodha Dan Kaunda, like the page, au Deka Deka Viwanjani, hiyo page uweze kulike. Pia hapo ukiwa Facebook, tafuta Riverside TV Kenya ili uweze kulike, pia uweze kujua yale ambayo yanaendelea. Kwa hiyo mtandao mingine ya kijamii, ukiingia ule upande wa Instagram, tafuta Dan Kaunda, Twitter @DanKaunda, ili tuweze kuwasiliana zaidi na zaidi katika hii kipindi. Pia kama umekosa kipindi yote mtazamaji, unaweza kifuatilia kwa ile mtandao wa YouTube ni Deka Sports TV, uweze kupata mengi zaidi kutoka hapo. Kwa hivyo mtazamaji, moja kwa moja nazama niweze kufahamisha yale ambayo nitakuwa nikizungumzia siku ya leo, nikielezea matukio ya siku ya leo. Tukianza na kwamba wiki iliyopita timu ya Harambee Stars iliweza kupata ushindi. Nitakueleza huo ushindi una maana gani kwa timu ya Harambee Stars na Kenya kwa ujumla katika shirikisho, katika ile tunaita FIFA ranking. Na pia tutaingilia kwamba mzungu mwingine atua Gor Mahia. Kulikoni Gor Mahia, nini kinachoendelea huko Gor? Hiyo tutaweza kufahamisha. Na pia ligi ya Kenya kung'oa nanga mwezi ujao. Je, ni yapi ambayo yalizungumziwa kabla ya jibu la ligi kuanza msimu ujao? Je, ni yapi ambayo yaliweza kuzungumziwa katika mkutano uliofanyika tarehe 9 mwezi huu? Na pia nitakupeleka ughaibuni tuweze kujua yale ambayo yanaendelea, tukianza na ile kambi ya Arsenal, kuna shida kule, na pia ile kambi ya Chelsea, na hapo kuna waka. Pia tutaangalia masuala mengi mengi, wale wachezaji ambao kwa timu zingine wanang'ara, zingine wanaanguka. Je, kulikoni? Kwa hivyo mtazamaji, nakupa lisaa moja uweze kufahamu yale ambayo yanaendelea katika ulingo wa spoti duniani. Moja kwa moja tutazama Kenya, ambapo timu ya Harambee Stars wiki iliyopita iliweza kuonyesha matokeo mema baada ya kuilaza ile timu ya Zambia mabao 2-1. Na ibainike kwamba timu ya Zambia imekuwa ikilemea Harambee Stars kwa mechi zilizopita, lakini chini ya uongozi wa kocha Francis Kimanzi timu hiyo imeweza kuonyesha matokeo mema. Kwa hivyo wengi hawakutarajia kama timu ya Kenya ingeifunga ile Zambia, hata ingawa hakukuwa na wale wachezaji ambao timu ya Kenya inategemea kama Mike Olunga, Victor Wanyama, Patrick Matasi na pia goalkeeper ambaye Arnold Origi ambaye ameitwa tena kwa timu. Kwa hivyo hawakuwa kwa sababu ya swala la corona. Kwa hivyo ni kwamba ikiwa wachezaji wangeruhusiwa kurudi Kenya, tuanze na Mike Olunga, bado angegoja siku 14 kuchezea klabu yake ambayo anachezea huko Japan ikiwa angerejea huko. Kwa hivyo ndio swala ambalo liliweza kufanya wachezaji hao kutocheza. Lakini kocha wa Harambee Stars Francis Kimanzi aliweza kuchagua vijana ambao wanachezea ligi ya Kenya, hata ingawa kutoka mwezi wa 3 hawajaweza kucheza, waliweza kuonyesha mchezo mwema na kuibwaga timu hiyo ya Zambia. Hata ingawa timu ya Zambia iliweza kuchukua wale vijana wa kikosi cha pili ya timu ya nchi yao ili kuweza kuwakilisha timu yao, lakini matokeo hayo huenda yakaipandisha Kenya kwa ile FIFA rank, kwa sababu timu ya Zambia inashikilia nafasi ya 84 katika ile msimamo wa FIFA ranking na Kenya ikiwa 106. Kwa hivyo ukiona kwamba FIFA zile FIFA hawaangalii umeshinda nani, ni vile wewe ukishinda timu aliye juu yako unapanda zaidi. Na mara ya mwisho kocha huyu Francis Kimanzi kuongoza timu ya Harambee Stars ni kwamba waliweza kuwa katika nafasi ya 60 kwenda juu kwa mara ya kwanza. Kwa hivyo ni kocha ambaye ameweza kusaidia timu ya Kenya sana katika mashindano yako, ndio maana shirikisho la soka nchini Kenya likiongozwa naye Nicky Mwenda waliweza kumpa nafasi nyingine kocha Francis Kimanzi. Kwa hivyo tunatarajia kwamba mashindano yanayoendelea kufuzu kwa ile kombe la bara la Afrika itakuwa ni vyema sana, kwa sababu kwa hivi sasa Kenya iko na alama 2 katika hayo mashindano. Kwa hivyo tunangoja tuone mwezi ujao Kenya watapokuwa wakiingia uwanjani kutakuwa vipi. Kwa hivyo tukiachana na hayo ya Harambee Stars, mtazamaji, tunaingia upande mwingine ambao tunaangalia ile ligi kuu ya Kenya itaanza mwezi ujao. Mkutano ambao ulifanywa tarehe 9 mwezi huu uliweza kuunganisha wale ambao wanasimamia soka nchini Kenya na viongozi wengine wa soka.
Waliweza kukubaliana kwamba ligi hiyo ianze mwezi ujao, hata ingawa ile janga la corona limeanza kupanda nchini Kenya, ya kwamba mechi hizo zitaanza, lakini kwa masharti makubwa sana. Masharti ya kwanza, lazima kila timu iweze kupima wachezaji wao kila siku kabla ya mechi, na kila mchezaji lazima akuwe na vile vitu ambavyo vinahitajika, kwa kizungu wanaita PPEs, ili aweze kujilinda. Na kila timu lazima itachukua hatua ya kuhakikisha kwamba wanalinda wachezaji wao, kwa hivyo kutokana na hilo janga. Na kwa hizo mechi za ligi ambazo zitafanyika, mashabiki hawatakuwa wakihudhuria hiyo michuano. Kwa hivyo ukiangalia ligi zingine kama ligi ya Uingereza, Ujerumani, Uhispania, hadi hivi sasa ni kwamba mashabiki hawaruhusiwi kuingia kwa uwanja, ila ni wale wachezaji na wale ambao wanaongoza vilabu ndio watakubaliwa kuingia kwa uwanja. Kwa hivyo tunatarajia tuone vile ligi kuu ya Kenya itakavyoendelea, kwamba ikumbuke kwamba hiyo ligi iliweza kusitishwa mwezi wa 3 baada ya janga la corona kuingia nchini Kenya. Kwa hivyo haingewezekana ligi hiyo kuendelea. Kwa hivyo tunangoja tuone kulikoni kuanzia mwezi ujao. Tukiondoka upande wa timu yaani ligi ya Kenya kwanza, tunaingia upande wa Gor Mahia. Ni kwamba hiyo timu ya Gor Mahia ni timu ambayo kwa hivi sasa kwa msimu kama minne mitano imepita imeweza kuonyesha matokeo mema na kuwa na kocha wa kizungu. Lakini je, kwa nini Gor Mahia wameamua tena kuleta mzungu mwingine hata ingawa hawa wazungu wamekuwa wakiibwaga? Timu hii iliweza kumteua yule kocha kwa kutoka klabu ya Rayon Sports anayejulikana kama Roberto Oliveira, baada ya huyo kocha kuongoza klabu ya Rayon Sports ya Rwanda kwa msimu mitatu. Kocha huyo akizungumza katika ile mahojiano na ile runinga ya Gor Mahia TV alisema kwamba timu hiyo ilikuwa imemhitaji misimu kama miwili iliyopita, lakini hangeweza kuondoka hiyo timu kutokana na ule mkataba ambao walikuwa na hiyo timu. Na pia timu hiyo ilikuwa ni kwamba aliona kwamba hiyo timu ilikuwa na mafanikio mengi na ilikuwa inashiriki katika mashindano ya bara la Afrika, kwa hivyo hangeweza kutoka hiyo timu hivyo karibu. Lakini kumbuka kwamba kocha huyu amekutana na Gor Mahia kwa mechi kadhaa, ambapo msimu uliopita walikutana kwa ile mashindano ya Africa Champions League ambapo aliweza kuishinda timu ya Gor Mahia huku Kenya mabao 2-1, na walipoenda huko kwao Rwanda, Kigali, lakini wao wanasema Kigali Rwanda kwa sababu wa Rwanda na watu wa Uganda wao jina yao K na sound kama Chi, sababu wanasema Kigali Rwanda lakini ni Kigali Rwanda. Waliweza kutoka sare ya bao 1-1, na hiyo ikaipa nafasi timu ya Rayon Sports kusonga kwa hatua nyingine ya mashindano ya ligi ya mabingwa Afrika. Na kwamba hii ligi ya mabingwa Afrika wale ambao wanashiriki ni wale wacheza zile timu ambazo zimeshinda ligi kutoka nchi zao, na timu ya Gor Mahia huu mwaka ama mwaka ujao, baada tujua ligi ya mabingwa itaanza lini barani Afrika, itakuwa ikiongoza Kenya katika hayo mashindano kwa sababu ndio mabingwa wa ligi kuu ya Kenya msimu wa 2019-2020. Hii ni baada ya kutawazwa ubingwa, hata ingawa ligi ya Kenya haikutamatika, kwa hivyo ilibidi iweze kukatizwa na hiyo timu ya Gor iweze kupewa ushindi kwa sababu hawakuwa na lingine la kufanya ili waweze kujipanga kwa ligi ijayo. Kwa hivyo hayo ni yale matukio mengi ambao yanaendelea nchini Kenya. Mtazamaji, wiki ijayo tutaweza kukupa ratiba ya mechi zote ambazo vile timu zitakavyocheza kuanzia msimu ujao. Kwa hivyo tunangoja tuone kulikoni, na pia tukingoja tuone ni siku gani vile uchaguzi wa urais nchini Kenya, kwa sababu wengi wameweza kujitokeza kufanya ili kuteuliwa kuongoza soka ya Kenya, uchaguzi ambao ungefanyika mwezi wa 3, lakini kumekuwa na sakasaka kwamba kumekuwa na kesi kadha wa kadha ambazo zimesimamisha uchaguzi huo, lakini tunangoja tuone siku ambayo uchaguzi utafanyika, tuone nani mwingine atachukua hatua ama bado Nick Mwendwa atabaki kuongoza ligi soka ya Kenya. Kwa hivyo ni swala ambalo tunalingoja. Kwa hivyo mtazamaji, awamu ya kwanza naitamatisha kwa hayo ambayo nimekufahamisha yale ambayo yanaendelea nchini Kenya. Nikirejea awamu ya pili, tutazama nchini Uingereza na pia Europa kwa ujumla, tuweze kuangalia masuala ambayo yanaendelea. Kwanza tukianza na ile kambi ya Arsenal, tujue kulikoni kati ya kocha Mikel Arteta na Mesut Ozil, na pia tuteremke hadi upande wa mji wa Fulham ambapo Chelsea, timu ya Chelsea inapatikana huko, tujue vipi kuhusu Frank Lampard na N'Golo Kante. Endelea kutazama, nitarejea kwa awamu ya pili.
This moment, the same weather. Have sun, sometimes rain. It's normal. Africa, Brazil, I think the same mentality, the same climate, the same weather. I think it's normal for me.
I am happy for today, the first day, the first contact with the group, with my players. I don't have four players because he played in national team. No? I think during the week will be more easy. But the more important, give priority for our talent. Player together, okay? One touch, two touch, because I trust too much in my group, because I have experienced player and young players. It's very important for balance, okay? And we need specific training every day for correction, for give good, for organizing the good position, the correct position, what's the better place, and not one detail more important for me, our three compartment, they need play together. My defensive system, middle field and attack, need play together, okay? Today I give priority for offensive system, okay? With the ball, the players give good answer in the field for me. About this, I am happy, and I think more 15 days.
Omondi Otieno. Okay. Clifton Miheso, left winger or somewhere down left wing. Okay, that is John Macharia. That is again attacker on the left side. That is Alpha Chris Onyango is midfielder. That's Gad Matthews, goalkeeper. And that is Nicholas Omondi, midfielder. Very young, very young players. Kennedy Owino, central defender. John Ochieng, midfielder. Lewis Opio, goalkeeper. Joachim Oluoch, central defender. Right. Lawrence Juma, attacking midfielder. Bernard Ondiek, attacking midfielder. Boniface Oluoch, goalkeeper.